Awali ya yote tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwepo hapa tukiwa na afya njema, kwa sababu sio kwa uwezo wetu. Tumesafiri salama, tumefika hapa salama kwa ajili ya kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo inatakiwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia tuwashukuru ALAT, tuwashukuru uongozi mzima wa mkoa, lakini tushukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa ufupi kabisa niseme tu mama anaupiga mwingi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa, CRDB tumeendelea kutimiza kauli mbiu yetu kwamba tunamjali mteja na kumsikiliza kwa kufungua tawi letu hapa kisiwani Mafia. Kwa hiyo hapa mlipo, mkitoka tu ofisi ya mkuu wetu wa mkoa, ukiwa unarudi kama barabarani, utaliona tawi letu jeupe limeshafunguliwa, lile tawi kwa ajili ya wananchi kupata huduma. Lakini uzinduzi rasmi tutatoa taarifa na tutawapa mwaliko mje kushuhudia uzinduzi wetu wa tawi letu, lakini kwa sasa huduma zinatolewa kwa wananchi. Kama mjuavyo, CRDB miundo yetu ya kibiashara au mifumo yetu ambayo tunatoa bidhaa zetu kwa wananchi na kwa taasisi mbalimbali imegawanyika katika sehemu mbalimbali. Sisi tuna huduma kwa watu binafsi ambayo inaangalia wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa, lakini tunaangalia taasisi za kiserikali, serikali na taasisi zake zote, lakini pia tunatoa huduma za bima za mali, maisha na biashara, lakini pia tupo katika masoko ya mitaji na fedha za kigeni. Katika hayo yote ina maana kufanyika kwa miamala mbalimbali ambayo ya malipo, ya ukusanyaji wa mapato, kuhamisha pesa na ulipaji wa vitu mbalimbali, lakini uwekezaji huo ina maana kutunza fedha, uwekezaji wa maalum kwenye hisa na kuwekeza kwenye amana mbalimbali. Lakini pia tunatoa mikopo. Mikopo mbalimbali inatolewa kwa watu binafsi na kwa taasisi mbalimbali, lakini pia tunafanya ufadhili wa miradi, ufadhili wa biashara mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, CRDB ni miongoni mwa benki ambazo zilipewa zabuni ya kutoa huduma za kibenki kwa serikali yetu na hasa tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa kutumia mifumo ya GPG na Tausi. Kwa mfupi kabisa niseme kwa mwaka jana tuliweza kufanikisha makusanyo ya karibu trilioni 5.5 zilipitia kwenye mifumo ya CRDB. Tuliweza kufanya malipo ya zaidi ya bilioni 221 kupitia CRDB, lakini pia taasisi zaidi ya 500 zimeunganishwa na mifumo, lakini wananchi zaidi ya milioni 10 waliweza kufanya miamala, malipo mbalimbali katika benki yetu ya CRDB. Na hayo yote yanafanyika kupitia mifumo kama nilivyosema, kuna mfumo wa GPG, lakini pia kuna mfumo wa Tausi. Lakini kwenye malipo tumefanya vizuri sana na wenzetu wa serikali za mitaa kwa kutumia MUSE. MUSE imefanya vizuri sana na sisi CRDB tumekuwa tukitoa mafunzo na usaidizi ya jinsi ya uendeshaji wa MUSE. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti, pia CRDB mbali na huduma kwa serikali na taasisi zake, CRDB inatoa huduma kwa wafanyakazi wote. Sasa hapa nikiwazungumzia wakuu wa idara mliopo, madiwani wetu na wafanyakazi wote waliopo katika serikali zetu za mitaa. Huduma hizi nikisema kwa mfano, tuna huduma mahususi kwa wakuu wa idara, lakini pia tuna huduma mbalimbali za akaunti za mishahara kwa watumishi wetu, lakini pia tunatoa huduma za mikopo. Mikopo inatolewa kulingana na kada ya mtu. Tuna mikopo binafsi ambayo inatoka mpaka milioni 200 ambayo kwa sasa CRDB tumeongeza muda, unaweza ukakopa mpaka miezi 108, ni sawa na miaka Miaka 9. Kwa kufanya hivyo tunaweza tukawezesha watu wakafanya uwekezaji wakati wanafanya shughuli mama ya uajiri, kuajiriwa, lakini pia wanaweza wakawekeza kwenye vitu mbalimbali kwa kuwezesha hiyo mikopo. Na hii mikopo tunaweza kawa una madeni sehemu nyingine, lakini pia ukileta kwetu tutaweza kukukopesha. Kikubwa ambacho tunakiangalia, tunaomba basi na sisi muweze kupitisha mishahara yenu CRDB. Lakini pia tunatoa mikopo ya ujenzi wa nyumba. Hii mikopo ya ujenzi wa nyumba unaweza ukakopa mpaka bilioni 1. Bilioni 1 unaweza ukarudisha hiyo mikopo kwa muda wa miezi 240, ina maana miaka 20. Kwa hiyo yote inaweza ikatolewa kwa watumishi wowote ambao wako chini ya serikali ya mtaa. Lakini pia tunajua wakati unaendelea na maisha yako ya kawaida, inawezekana ikatokea tatizo yale madogo madogo, umeishiwa shilingi 50,000, elfu ngapi. Baada ya kwenda kumkopa mtu, ukiwa unapitisha mshahara CRDB utaweza kupata tunaita salary advance. Ina maana ukiwa na sim banking mwenyewe utaingia, ambao unaweza ukakopa mpaka milioni 3 kulingana na mkopo wako ulionao. Unaweza ukakopa mwenyewe kwenye simu yako kwa kutumia simu janja au simu za kawaida kiswaswadu, then ukaweza kurudisha ndani ya mwezi mmoja kwa riba ya 5%. Lakini hatukuishia hapo, tunawaangalia, tunajua halmashauri au serikali za mitaa mnatoa ajira nyingi kupitia serikali yetu tukufu inayoongozwa na mama yetu. Kwa hiyo mkiwaajiri wale watu, muda mwingine wanapata fadhaa kidogo wakati wanaanza kazi, kwamba jinsi ya kujiweka sawa, ametoka mbali, amefanya nini. Tuna mkopo tumeanzisha unaitwa startup loans. Ni mikopo mahususi kwa watu walioanza ajira, kwa maana aweze kujikimu kabla hajathibitishwa. Kikubwa akipata mshahara mmoja salary slip na barua yake ya kuajiriwa. Hiki ni kimkopo kidogo kulingana na kada, anaweza akapata mpaka milioni 5 ya kununua gesi, kulipa chumba, kufanya nini, vile vitu vidogo vidogo, na atarudisha ndani ya miezi 12. Lakini pia tuna huduma ya kadi maalum ya mikopo. Kwa hiyo hii inaita, wenzetu wa Mafia wanaita credit card. Kwa hiyo unaweza ukapata credit card ambayo ikakuwezesha ukafanya manunuzi yako mbalimbali, ukaja ukamalizia malipo yako baada ya muda fulani. Kwa hiyo waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu, mimi niwaombe sana, CRDB tumepata zabuni, tunafanya kazi na serikali. Kwa hiyo niwaombe wakurugenzi, najua mko hapa, madiwani. Kwa hiyo akaunti zote saizi za shule, vituo vya afya, vyote ambavyo vilikuwa vinafungua akaunti zote mnaweza mkazifungua kupitia CRDB. Na sisi CRDB tuna dirisha maalum ambayo linashughulikia na biashara za serikali. Kwa hiyo niombe ushirikiano wenu wa hali na mali, hasa kakaangu Ndumbo na kuona. Kwa hiyo sasa hivi ujue CRDB tuna tawi, kwa hiyo shule zako zile mpya, miradi yako mbalimbali unayoifanya, vituo vya afya na sekta zingine ambazo zinatakiwa kufungua akaunti, sisi tupo na tupo tayari kuweza kufanya kazi. Kama mlivyoweza kuhudhuria, tumekuwa mbele sana katika kuhakikisha MUSE, GPG na Tausi inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo niombe sana ushirikiano wenu wa hali na mali katika kuhakikisha benki yetu ya CRDB inaweza ikafanya vizuri. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana, niwatakie mkutano mwema. Lakini kwa kweli sisi kama CRDB tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumekuwa tukifanya kazi nayo vizuri. Niseme tu jambo moja, serikali ndio tajiri. Serikali ikisema ina trilioni 40, mfanya biashara gani ana trilioni 40? Kwa hiyo lazima ufanye kazi karibu sana na serikali ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan.